Huduma za afya mashuleni, mpango unaosimamiwa na sehemu ya elimu ya afya kwa umma kupitia uniti yake ndogo ya afya mashuleni. Leo hii tunaye daktari bingwa kutokea Hospitali ya Taifa ya Mirembe akizungumzia masuala haya ya afya ya akili ya mashuleni. Kupitia kazi hiki, ni ipi tija ya mazungumzo haya?
Naitwa Dr. Innocent Mombeki, ni daktari bingwa wa magonjwa ya akili kutoka kwenye Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili ya Mirembe. Kikao hiki nimeona ni cha muhimu sana kwa sababu kimeunganisha wadau wa maeneo mbalimbali katika sekta tofauti. Kuna watu wa afya, kuna watu wa elimu, kuna mashirika mengine ambayo ni sio ya kiserikali na katika siri ya kufanikisha mapambano dhidi ya matatizo ya afya ya akili katika mashule, hamna sekta moja ambayo ina uwezo wa kuhimili hiyo tatizo. Lazima mjumuike kwa pamoja. Kwa sababu kuna wadau wa sekta tofauti, maana yake mapambano hayo yataenda kufanyiwa kazi vizuri, na ni rahisi sasa kuja na mfumo wa pamoja. Matatizo ya afya ya akili mashuleni lazima yatakuwepo kwa sababu umri ambao unaathirika zaidi na magonjwa ya akili pamoja na matatizo ya afya ya akili ni umri wa unasema adolescence na pamoja na early adulthood, kipindi cha miaka ambayo ni miaka hiyo hiyo ambayo watu wapo kwenye mazingira ya shule. Kwa hiyo definitely watapata matatizo katika kiasi hiko, na kwa sababu watu ambao wako shuleni, vijana na watoto, ubongo wao bado unakuwa katika process ya kukua. Kwa hiyo pia magonjwa ya akili yanakuwa yananyemelea kirahisi zaidi. Lakini kwa kutokana na umri huo huo pia uwezekano wa kupata matatizo ambayo yanaweza yakaathiri afya ya akili ni mkubwa. Mfano ukatili kwa watoto vinatokea katika umri huo. Kwa watoto wanakuwa wako katika risk, wako vulnerable, wako katika mazingira ambayo wanaweza wakapata matatizo mengi. Kwa hiyo katika kuhimili yale magonjwa ya akili na afya ya akili inakuwa inatetereka. Sasa katika hali kama hiyo, kwa sababu wako shule, tunajua sasa shule kuna mazingira ambayo yanahatarisha, lakini pia shule ni opportunity nzuri ya kuwasaidia watoto kwa sababu tunajua wanatumia muda mwingi katika mazingira ya shule. Maana tukiweza kuweka interventions ndani ya shule, kwa maana yake tunakuwa tumewasaidia vijana wengi sana na watoto wengi sana kwenye masuala ya afya ya akili. Kutokana na data za Shirika la Afya Duniani katika za mwaka 2017, ndani ya miaka 10 iliyopita magonjwa ya akili yameongezeka dunia nzima kwa asilimia 13 kwa ujumla. Na moja wapo ya vyanzo ni mabadiliko ya maisha. Maisha yamebadilika sasa hivi, watu wanaishi maisha ya mijini zaidi kuliko vijijini, ambapo stress zimeongezeka. Kuna issue ya teknolojia nayo imekuja na stress zake nyingine. Kwa hivyo vyote vinachangia sasa magonjwa ya akili yazidi kuongezeka, na sio nchini kwetu tu, hii ni dunia nzima. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, vijana sasa, vijana rika la balehe, pale ndo riski ya magonjwa inakuwa kubwa zaidi, na asilimia 20 wanapata shida na changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo hiyo pia ni dunia nzima. Lakini pia katika vyanzo vya vifo kwa vijana, mojawapo ni swala la kujiua, suicide, ambayo ni la pili kidunia kwa vijana katika rika hilo. Kwa hiyo ni masuala ambayo yapo duniani na yapo kwetu. Bahati mbaya sana magonjwa ya akili yanaendana na unyanyapaa. Na unyanyapaa mara nyingi chanzo chake kikubwa ni hali ya kutofahamu. Mara nyingi kama haufahamu tatizo limesababishwa na nini, unajenga taswira yako mwenyewe kichwani, unaanza kuwaza vitu tofauti. Ukishaanza kuwaza hivyo vitu tofauti, vinakufanya umuone mtu mwenye ugonjwa wa akili kama ni mtu wa tofauti pia. Kwa hiyo moja wapo ambacho tunajitahidi kufanya sasa hivi ni kueneza elimu ya afya ya akili. Watu waelewe elimu ya afya ya akili ni nini, lakini pia wajue dalili za magonjwa ya akili na wasizichanganye na imani nyingine potofu ambazo ndo sasa zinaongezea hali ya unyanyapaa. Dalili za magonjwa ya akili kama hujazielewa, mfano dalili mojawapo, mtu anakuwa anasikia sauti zinamuongelesha za watu ambao hawaoni. Ukisikia sauti zinakuongelesha ambao za watu hawaoni, mimi nitasema huyu mtu ana ugonjwa wa akili kwa sababu najua hizi dalili zipo. Mtu ambaye hazijui anaweza akafikiria sasa imani potofu. Kwa hiyo mimi nimetoa mfano huu makusudi kabisa ili watu watambue sasa kuna dalili za magonjwa ya akili ambazo mtu anaweza kaa na tabia ambayo ni tofauti.
Msicheleweshe kwenye kumpeleka kwenye matibabu. Anapozidi kuchelewa atachelewa pia kwenye kupona. Kwa dalili hizi zikitokea, ni muhimu mapema iwezekanavyo kuenda kwenye kituo cha afya cha karibu, au kama upo karibu unaweza pia ukafika kwenye hospitali ya taifa ya afya ya akili ya Mirembe. Lakini kwa sasa hivi Wizara ya Afya imeshusha huduma katika ngazi ya mikoa. Kila hospitali ya rufaa ya mkoa ina kitengo cha huduma za afya ya akili.
Mimi naitwa Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Kwa elimu na taarifa zaidi, usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya elimu ya afya kwenye Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia YouTube channel unaandika elimu ya afya kwa umma online TV.